Pande ya Runyenjes. Na huyu kijana mlichagua huyu Mukunji, mtu ya kujituma, akanikaza sana, lazima nipitie hapa. Na hii kijana mimi nataka kumshtaki kwenu, ananisumbua sana. Mambo yote kidogo ya Manyatta anakuwa kwangu, akitoka kwangu anaenda kwa rais, akienda kwa rais anarudi, anipatie amani. Sasa nyinyi mumwambie mimi ni mzee kidogo, asinisukume sana. Ni shida. So saa ile Mukunji alisema tupitie hapa, nikaona inafaa kwa sababu nyinyi watu ya hapa Embu, nyinyi ni watu wenu, nyinyi ni watu wetu 100%. Na inyuĩ andũ a Embu inyuĩ ũrĩa mwatuĩkire matwĩ na president no Ngai ũkamũrĩha. Nĩ mwatuĩkire wega mũno president naniĩ na timu ĩno yakwa haha, mũgĩtũhoera Ngai, mũgĩtũhe kura, nĩ mwatuĩkire wega mũno, na ciugo cia kanua itingĩigana kuga nĩ thengiũ, tũtikanoga gũcokia ngatho. Koguo andũ a kanitha ũyũ na andũ a Dallas na andũ a Embu, o rĩngĩ kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Kwa hivyo tumefika hapa kwa misa na pia kusaidia nyinyi kwa sababu muko na project na unajua ni muhimu. Siku sisi tulikuwa na shida, rĩrĩa twaugire mbu nĩ mwatwĩtĩkire, katiguo ona inyuĩ mwauga mbu no nginya tũmwĩtĩke. Kwa hivyo tumekuja pia kusema mlitusaidia siku tulikuwa kwa shida na tukihitaji usaidizi, na nyinyi pia mkihitaji usaidizi lazima tukue hapa. Nimeleta salamu ya kiongozi wetu Rais William Samoei Ruto. Mmepokea? Mukunji aliponisukuma nikuja hapa, nikamwambia nilikuwa naenda Runyenjes. Mukunji amesema lazima nipite Dallas hapo Manyatta, akanituma na salamu na pia akanipatia mchango nilete. Watu wa Embu kufanyiwa kazi na serikali ya William Ruto ni haki yenu. Hii ni serikali yenu. Nyinyi ndio mliunda hii serikali, ndio mlichagua William Ruto akakuwa rais. Kwa hivyo yale kazi yote tumefanya hapa ni haki yenu, na hiyo kazi bado tosha, lazima tuendelee kufanya zingine. Vile gavana amesema, tulikuja hapa Embu Stadium tukaiunda ikakuwa stadium ya kimataifa na tukalete sherehe ya Madaraka Day. Na nataka kushukuru nyinyi vile mlikaribisha rais na wageni. Tuko na project nyingine hapa Jokere imekwama kidogo, lakini si kukwama, ni kuipanga, tunaipanga. Tunataka tukuwe na stadium hapo ya kimataifa ambaye inaweza kuchezewa na wageni kutoka kila pahali duniani. Pia ningetaka niseme tunaendelea na marekebisho katika sekta ya kahawa, majani chai na maziwa, na tunaendelea vizuri. Wale wa jamaa ambaye wamekuwa wakinyanyasa wakulima walikuwa wameleta shida sana, hawataki kuachilia kwa sababu wamenyanyasa mkulima siku mingi. Lakini mimi na rais tumeng'ang'ana na hawa, walikuwa wamekataa hata kuja kwa soko. Sisi tukatafuta pesa ya serikali 4 billion, wakikataa kununua tununulie wakulima. Sasa wameanza kurudi kwa soko kununua, na sasa tunawaambia wanunue bei juu kuliko ile ya serikali, ndio tuweze kuelewana. Na sisi hatuna ubaya na hiyo watu, shida yetu tu watupatie haki yetu. Kahawa wanauza bei iko juu sana ng'ambo, wanatupatia pesa kidogo. Tunawaambia hii faida iko katikati, tugawe na mkulima, kwa sababu mkulima havuji mkono. Sasa hiyo ndio shida tumekuwa nayo, lakini naona tunaendelea Nimekuwa nchi ya Jerumani, nimekuwa pale Ubelgiji, na tumeanza kupata watu ambaye watakuja kuchukua kahawa direct bila kupitia kwa broker, na mkulima atapata haki yake. Kwa mambo ya chai tumeendelea vizuri, bonus ambayo ililipwa juzi imekuwa nzuri, na tutaendelea kupata manufaa katika sekta ya majani chai. Kwa mambo ya maziwa tunaendelea na marekebisho na kuongezea bei ikuwe juu ya shilingi 50. Tuko na changamoto saa hii kwa sababu maziwa imekuwa nyingi sana, lakini serikali itaona vile tutaingilia pale ndio bei ya maziwa isiteremuke kwa kiwango ambaye haifai. Pia tuko na shida ya soko ya avocado na makadamia, na hii ni kitu ambayo tunapambana naye. Mabalozi ambayo tumeteua hivi karibuni, tumewaambia katika kazi yao ile ya maana ni kwenda nchi zile wamepelekwa kutafuta soko, ikiwemo mambo ya makadamia na mambo ya avocado. Pia hapa katika Embu tuko na matatizo kwa ile sekta ya muguka na jirani zenu hapa Meru kwa mambo ya miraa, pia ni mambo ambayo tunashughulikia. Mambo ya soko yetu hapa town tuliweka shilingi milioni 700, 700 million inaendelea, na iko soko zingine ambaye governor atakuja na wajumbe tuketi ndio tusukume masoko yetu kwa sababu ya mama mboga hapa katika Embu County. Pia tungetaka tuseme mambo ya title deed, mheshimiwa amesema, mheshimiwa utakuja ndio tuongee na minister wetu Alice Wahome tuweze kuharakisha mambo ya title deed. Lakini mambo ya jua kali hiyo mnataka kabro, hiyo governor atafanya, hiyo ni kazi ya governor. Governor hawezi shindwa kuwekea vijana wetu kabro. Ukikwama utaniambia, hiyo ni kazi kidogo. Awekee kabro ndio waweze kufanya kazi sawa sawa. Mambo ya sewage, hiyo maneno tutasukuma na governor, iko kwa ADB na tutafaulu. Tutahakikisha ya kwamba tumepata nauli kupitia Tana Water Works ndio tuweze kutengeneza hii city ya Embu. Ndio mkitaka ikuwe city tukue tumefix mambo ya sewage. Hawezi kuwa city kama sewage hakuna. Lazima kwanza turekebishe haraka haraka ndio tuweze kupata ile usaidizi. Mimi nikimalizia niseme barabara hii ya Ring Road ambayo imekwama na zile zingine ambayo zimekwama. Rais amekuwa nje hivi karibuni na tumesaidika, hatutaki kusema ni njia gani. Najua hii watu ya makamera wanatufuata kila pahali, tukisema kitu wanatuanika, alafu ile watu wenye kutusaidia wanaanza kupiga kona. Hivi barabara zote zilikuwa zimeanza, tumepata usaidizi, na hivi karibuni makontrakta watarudi kwa site na mtaona kazi ambayo inasonga. Kwa hivyo mwisho kabisa ni kumpongeza gavana, senator, women rep na hao wajumbe na MCAs kwa ile amani na utengamano na umoja katika kaunti ya Embu. Hii kaunti ya Embu ni ya maana sana kwa uongozi wa William Ruto na mimi. Hii ni kaunti ambayo ilitupigia kura 100 kwa 100 na maendeleo hawezi patikana kukiwa na kelele. Kwa hivyo nataka kumpongeza gavana na hao viongozi, muendelee kuongea lugha moja, muongee sauti moja, mpendane, mfanye kazi pamoja, ndio hao watu ya Embu wapate maendeleo. Hata pale Meru kumekuwa na matatizo, imeamuliwa pale kwa Senate. Nilikuwa pale mbele, nimewaita tukaelewana, kukakuwa amani mwaka moja tena, wakasosana tena, tukasema wang'ang'ane tuone vile itakuwa. Sasa si imekuwa vile imekuwa, pia nitawaita tena. Hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja.